Za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Sema Africa Media TV. Ni mimi mtangazaji wako Huzaima Salum. Leo hii tupo maeneo ya Forodhani, mji ambao umebahatika kuja wageni wengi wa kitalii. Na leo tuko na mwanamama ambaye anaendesha maisha yake kupitia duka lake la kitalii. Twende tukamjue jina lake, kazi anayoifanya na lini ameanza kufanya kazi hiyo. Ungana nami. Na tayari tuko naye mwanamama ambaye anaendesha maisha yake kupitia duka lake la kitalii. Atajitambulisha ni nani na lini ameanza kufanya biashara yake. Habari, unaitwa nani na umeanza lini kufanya biashara hii ya uuzaji wa duka lako la bidhaa za kitalii?
Nzuri. Asante ndugu mtangazaji, naitwa Skola Michael na miaka 3 sasa tangu nianze kufanya hii biashara ya kitalii.
Sawa. Kama wewe ni mwanamke, ni kitu gani labda au ni kitu gani ambacho kimekusukuma mpaka ukaamua kuuza bidhaa hizi za kitalii?
Kwanza ninapenda biashara, halafu ilinisukuma zaidi kwanza unajua lugha tofauti, pia unajifunza biashara, halafu unakutana na watu wa mataifa tofauti tofauti. Kwa hiyo naipenda hii biashara kwa sababu inanipa vitu vingi.
Sawa. Zungumziaje hali hii ya kitalii kutokana na biashara yako ambayo unaifanya?
Hali hii ya biashara ni nzuri, muda mwingine ni nzuri, muda mwingine ina change, lakini inaenda vizuri.
Okay. Kama wewe ni mwanamke, ni changamoto gani labda unazipata kupitia biashara hii ambayo unaifanya?
Katika changamoto unazokutana nazo, unaweza ukapishana labda na mteja mgeni asikuelewe, mkapishana lugha. Mimi labda najua lugha hii, yeye anajua lugha hii, ama katika kutajiana bei pale mkapishana, hiyo ni changamoto kubwa sana. Na changamoto nyingine unakuta kwenye kipindi kile cha low season, wageni wanapotea. Wageni wanapotea, utalii kama unapungua, hiyo ni changamoto pia, ila tunakabiliana nayo.
Sawa. Unashauri nini wanawake wenzako ambao mpaka leo hii wako majumbani hawajishughulishi na kitu chochote kile, wakiamini kwamba mwanamume ndo anastahili pekee kutafuta?
Ninachopenda kuwashauri wanawake wenzangu, watoke majumbani waje kupambana, haijalishi we utalii ama sio utalii. Maana leo unaweza ukasema baba yupo, kesho baba hayupo, ulikuwa unamtegemea kwa namna moja ama nyingine, unaweza ukajikuta umekwama katika maisha. Watoke majumbani waje kupambana.
Asante sana dada yangu kwa time yako na tunakushukuru sana.
Asante pia kwa kuja Sema Africa TV. Nawashukuru sana kwa kuja kunitembelea. Karibuni sana. Asanteni sana kwa upendo wenu. Karibuni tena.
Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu pendwa, tulikuwa na mwanamama ambaye tulijifunza mengi kupitia yeye kutokana na duka lake la kitalii. Hatuna la ziada, ungana nami kipindi kijacho. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.